Tuko hapa kwa sababu tuna katiba ambayo kila miaka 5 tumeamua kuchagua viongozi wengine. Naomba tuheshimu hilo, tuheshimu katiba tuliyojiwekea wenyewe, tuheshimu taratibu tulizozitunga wenyewe, lakini kubwa, amani na utulivu wa nchi yetu ndio utakaotuwezesha kuwachagua kina Bwana Issa na wenzake kuwa wawakilishi wetu, kumchagua Mwana Queen kuwa rais wetu na kumchagua mimi kuwa rais wa Zanzibar, kama tutakuwa na amani na utulivu. Kwa hiyo naomba la kwanza kabisa tujitahidi sana sana, na saa tulizopewa juu ya amani tuzitunze sana. Sitaki nizirudie kwa sababu ya muda umebaki mfupi sana. Lakini la pili, chama cha ADC kinatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu. Hakuna katiba ya chama chochote iliyoandika hivyo, na sababu yake ya msingi ni hii ifuatayo. Wakati tunapokaa kwenye vikao vya siasa, mara nyingi tunatoa maamuzi, wakati mwingine kwa kusahau uwepo wa Mwenyezi Mungu. Nitoe mfano leo hai hapa Makunduchi na ndugu zenu wa Mtende hampatani, si kweli? Hawezi mtu kwenda kuvua samaki kule, hamwezi kuuziana, hamwezi kutembeleana na mkasalimiana vizuri. Ni dhambi, ni dhambi kubwa, na aliyeongoza kufikia hapo si mtu wa peponi, asikudanganyeni. Na nawaomba kabisa, nawaomba wazee wote wakae warudi kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hakuna pahala kinapoelekeza kwamba watu hawa wakae kwa uhasama. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo, maliasili na mifugo kwa muda wa siku 620. Nimekaa nao wazee kuzungumzia swala hili, bado kuna ubishi mkubwa, lakini kuna uhasama mkubwa. Hatufanyi kazi ya Mwenyezi Mungu, tunafanya kazi ya Ibilisi. Nawaomba kabisa kabisa, hata kabla hatujaingia kwenye uchaguzi, nitakuja niwaombe wazee tukae tena kitako, tulimalize swala hili for good. Hatuwezi kuendelea na uhasama. Hii rasilimali ya samaki katupa Mwenyezi Mungu, rasilimali ya bahari katupa Mwenyezi Mungu, rasilimali ya ardhi katupa Mwenyezi Mungu, uhai wetu anao Mwenyezi Mungu. Mimi kama kiongozi mmoja wa taifa hili, mimi kama ninayegombea nafasi ya urais, sitaona heshima tukafika tarehe 20 Oktoba bado kuna tatizo la watu hawa kutokusikilizana. Nitafikisha ujumbe huu kwenu, nitafikisha kwa mkoa mkoa, tukae tulimalize jambo hili for good. Hakuna sababu ya watu kugombana. Na mtu anakuja kwenu kuomba uongozi, anawaambia watu wasizikane, watu wasioane. Kuna mgombea mmoja akaolewa Makunduchi hapa, diwani, akapigwa talaka, akarudi kwao mkoani eti kwa sababu yeye kaja ADC hapa hapa Makunduchi. Ubinadamu gani? Unyama tu. Dini gani unaoamini? Kitabu gani unachoamini? Kiongozi gani unayemfuata ambaye hana maadili halafu unamfuata? Wakataeni viongozi hao wanakupelekeni motoni, wanakufanyisha biashara na Ibilisi, hawafanyi biashara na Mwenyezi Mungu. Hawafai, wanazeekea kwa uongo, wanazeekea kwa fitna, wanazeeka kwa hasada, wanashajiisha watu waingie kwenye vurugu. Kataeni ndugu zangu wa Makunduchi, ADC haitaki ugomvi, haitaki uhasama.
Sisi tunasema tukipata alhamdulillah, tukikosa alhamdulillah. Hiyo ndio ADC. Maana shari na kheri inatoka kwa nani? Kwa Allah.